Let me talk about music. Sasa ukigundulika kuwa una ugonjwa wa corona au dalili za ugonjwa wa corona, unapaswa uweze kujitenga na wenzio ili kuzuia maambukizi kutokuenea kwa haraka. Hata sasa hivi pia mkusanyiko ambao usiokuwa na maana pia hauruhusiwi ili kuendelea kwamba kujikinga na ugonjwa wa corona. Tunafahamu pia kuna baadhi ya wasanii ambao walikuwa wana mashaka au walikuwa jirani sana na watu ambao walikuwa wanasemekana wana ugonjwa wa corona. Mojawapo pia Diamond Platnumz alikuwa na Sallam SK Mendes, ambao pia Sallam SK Mendes aliweza kupatiwa vipimo na akagundulika kuwa ana maambukizi ya virusi vya corona na akaweza kujitenga pia. Sasa kwa kuliona hilo pia Diamond Platnumz na timu yake ikaona ni vizuri wakajitenge karantini ili kuweza kuzuia maambukizi yasienee kwa watu wengine ambao pia wana mahusiano huenda ya kifamilia na kikazi zaidi. Mwana FA pia ni moja kati ya wasanii ambao waliweza kusema kwamba wamegundulika wana ugonjwa huo wa corona, naye pia aliweza kujitenga mbali na familia yake ili kuweza kuzuia maambukizi yasiende kwa watu wengine, hususan familia yake na watu ambao wanaizunguka familia yake. Sasa Diamond Platnumz leo ameweza kutoka karantini kwa siku 14. Yaani leo amemaliza zile siku 14 ambazo katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti barua kutoka kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni ambayo ikihusu kutoka karantini ya COVID-19 baada ya siku 14. Barua hii inasema: tafadhali husika na mada tajwa hapa juu, ofisi ya mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni na mruhusu Bwana Nasib Abdul kutoka katika karantini ya siku 14 baada ya kufuatiliwa na timu na kujiridhisha kuwa hana dalili za maambukizi ya ugonjwa wa corona katika kipindi chote cha siku 14. Hivyo inamruhusu aendelee na shughuli zake za kawaida za kila siku. Pamoja na hilo, aendelee kuchukua tahadhari za kujikinga na ugonjwa huo kwa taratibu zilizowekwa. Mwishoni imesainiwa na Dr. Samuel Laizer, mganga mkuu wa manispaa ya Kinondoni. Ameweza kuposti pia barua hiyo, pia akaposti barua ya wengine ambao walikuwa nao kule karantini kwa siku 14. Aliweza kuposti barua hiyo akaambatanisha na maneno ambayo yalisomeka hivi kutoka kwa Diamond Platnumz: namshukuru Mwenyezi Mungu, tumemaliza siku 14 chini ya uangalizi maalum wa madaktari salama na hatujakutwa na tatizo lolote la corona. Na sasa tunaingia rasmi mtaani kwa ajili ya kuendelea kuijenga nchi yetu. Na wasii ndugu zangu, tuweni makini sana, maana corona ipo na inaua. Tujitahidi kufuata ushauri tunaoelekezwa na serikali na wizara husika ili kuweza kutokomeza na kuishi kama zamani. Diamond Platnumz pia ameposti hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kukaa kwa siku 14 karantini kwa kuweza kuangaliwa chini ya uangalizi maalum kwamba vipi ana dalili zozote za ugonjwa wa corona. Babu Tale ameweza kucomment katika posti hiyo ambayo Diamond Platnumz ameposti. Babu Tale alisema Mungu mkubwa. Sallam SK pia Mendes akaweka emoji ya power hivi ikionyesha kwamba ameshinda. Mweusi 360 amesema God is great. Petit Mane wa kuacha amefunga mikono. Hizi ni miongoni mwa comment ambazo Diamond Platnumz amezipata baada ya kutujuza kwamba sasa hivi tayari ameshamaliza zile siku 14 alizokuwa amejifungia karantini pamoja na wenzake. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Kitu cha kufanya ni kuendelea kufuatilia Uhondo TV for more information. Stick around with Uhondo TV. Subscribe, like, comment na kushare. Mimi naitwa Fadhili Komba.